Tumeshapata pesa za kutosha zaidi ya bilioni 300. Kilomita moja ya lami inajengwa zaidi ya bilioni 1.5 mpaka bilioni 2. Yaani ni sawa na milioni 2000 kilomita moja. Kutoka Nyakanazi, Kakonko, Kibondo, Kasulu kwenda mpaka Manyovu na kwenda Kigoma ni kilomita zaidi ya 310. Zote tunazitandika lami, lami, lami. Na tumekuja tena kuwaomba kura. Nafahamu kuna changamoto nyingi katika maeneo mbalimbali. Hata hapa Kifura mna changamoto ya umeme. Nasema uongo ndugu zangu? Turabizanira. Hilo wala sio tatizo. Tumetandika umeme sehemu nyingi. Na hapa kwa sababu tunataka tunyoshe barabara hii, pembeni mwa barabara patakapokuwa pamenyoka ndio tunatandika nguzo za umeme. Na ndio maana tunajenga bwawa kubwa la umeme la Nyerere zaidi ya trilioni 6.5. Ule umeme wote tutauunganisha. Na nataka niwaambie ndugu zangu wa Kifura, ninyi mna bahati kwa sababu magari yatatoka Uganda, yatapita Mtukura, yatapita Biharamulo, yatafika mpaka Nyakanazi ambapo lami imeshafika, yatafika mpaka Kakonko, yatapita Kibondo, yataenda Kasulu, yatapita Uvinza, yataenda Mpanda, yataenda Sumbawanga, yataenda Tunduma, yataenda Zambia. Hii ndiyo korido ya kimataifa. Hili barabara litakuwa la kimataifa. Ninachowaomba ndugu zangu, mwalimvishe, mlimvishe kabisa, mjipange kwa ajili ya kutengeneza pesa. Ukiwa una shamba lako, na niwaombe msiuze mashamba yenu, msiuze mashamba yenu. Watakuja watu wengi kununua mashamba yenu, mtakuwa watumwa kwenye ardhi yenu. Muyatunze mashamba yenu ili muwe mnalima. Ukilima matikiti maji utayauzia hapa hapa, yatakwenda kuliwa Zambia au Uganda. Ukilima miwa hivyo hivyo. Ukilima katoke kako katakwenda kutokezea huko mbali kwa ajili ya maendeleo. Nataka nchi hii iwe ya maendeleo ya kisasa. Mmenielewa? Mmenielewa? Ndio maana nimepita mimi mwenyewe hii barabara niangalie mambo yalivyoanza. Sehemu kule kwingine tumemaliza, wameanza hapa katikati chini ya Kibondo na wataendelea kule Kasulu wameshaanza. Tunataka tuitandike hii barabara. Ninachowaomba ndugu zangu, muendelee kutuamini kwa sababu waongo wamezidi. Wanapita wanasema ninyi hajawasaidia nini nini. Ukiwa una mume wako au una mke wako usimwache. Sisi wanaume huwa tunadanganywa kweli. Ukishakuwa na mke wako unahangaika naye, unalima, unafanya kazi, ukishapata mazao, hata umeshapata wa mjini anayejipaka perfume, sikanunue perfume umletee huyo mke wako. Nasema uongo akina mama? Sasa msisahau tulikotoka. Twende na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ninawaombeni kura. Wangapi watanipa kura? Mulakoze, mulakoze, kadolidoli kumtima, kadolidoli, kadolidoli, kadolidoli. Hebu tunyoshe mikono hivi tuimbe hako ka wimbo kazuri. Tunapeleka hivi, tunapeleka hivi. Kadolidoli, kadolidoli, kadolidoli. Maendeleo, maendeleo na Magufuli, maendeleo na Nditiye. Mulakoze, mulakoze. Naomba mnichagulie Nditiye.